Hamuelewi. Kuna siku hizi hivi akaunti yako kama inapumua ina mamilioni ya kutosha, na una safari tu fupi hapa kwenda Singida, hapo katikati una haja ya kung'ang'ana, sijui oh, nifungieni kuku wa kutosha, sijui nini nini. We ili mradi kadi ina account, ina access na akaunti, unasema hapo mbele nikisikia njaa tu nitafanya nini? Nitanunua chakula. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa, wanakimbizana na vitu na vitu vinawakimbia, kwa sababu vitu vimemng'ang'ania Mungu, wao wamemwacha Mungu, wanapishana na vitu, vitu vinamfuata Mungu aliko. Sasa mwenye akili hapa duniani ni yule ambaye ameamua namtaka mwenye vyote, ili vyote nivikute ndani yake, na nikivipata ndani yake nitakuwa salama, ili mradi yeye yuko nami wakati wote. Ndio maana watu hao wanaitwa wenye akili. Sema wenye akili. Una akili sana wewe. Unataka kujua akili halisi Biblia, akili iko hapa. Twende kwenye Zaburi. Zaburi ile ya 14 mstari wa 2. Huwa mimi naita akili halisi. Akili halisi. Mtu ambaye ana akili sio aliyesoma tu. Baada ya shule kuisha, akili bado inapimika. Kuna mtihani bado Mungu anao kwa ajili ya wanadamu kujua, una akili wewe au una vyeti. Haya, sema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Zaburi ya ngapi hiyo? 14 mstari wa 2. Mwenye akili halisi.